Alafu pesa yake ingine ananiningi kwa mganga fulani hapo. Yeye pia ako na mganga mwenye alikuwanga anaenda. Clinton alilala na mtoto wako.
Akafanya
So sorry, kuna siku nimewakuta pia akinini mtoto.
nifanye nini? Ati akifanya nini? Hebu nielezee vizuri. Ni nini unanitajia hapa wewe?
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Charity, I'm so sorry. Nimejaribu kukuomba msamaha na vile nimesema kilicho na mwanzo kwa kinakuwa na mwisho. Kuna kitu nataka kusema hapa, hata ni already nilikuwa nishaambia kina nani hao na wanajua everything, ndio maana nani Clinton ameamua kutoroka. Saizi nikikwambia mimi siku na huyo mwanaume inamaanisha nataka kusema kila kitu, maovu yake yote yenye alikuwanga akifanya.
Alright, tupo hapa pia sisi tunataka kushuhudia mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye giza. Siku ya leo atafanya nini? Yatafichuliwa.
Lazima yafichuliwe.
Alright.
Huyo mwanaume pesa yako alifungulia biashara, pesa yako ingine alikuwa amesema anataka kukuua wewe, ilikuwa ukufe, ilikuwa tukuue, alafu hiyo ulisikia, si ndio?
Hiyo nilisikia. Mm.
Haya, hiyo pesa yako ingine alibai shamba. Tunakumbuka tukikwambia mara kwanza either upewe shamba ama upewe nini, upewe pesa.
Mm.
Ya pesa yake ingine alibai shamba, alafu pesa yake ingine ananiningi kwa mganga fulani hapo. Yeye pia ako na mganga mwenye alikuwanga anaenda. Na sasa sijui sasa kuna ingine naye sijui hii naye imeniuma kabisa. That's why nilikuwa nakuomba msamaha uniforgive because
Nini?
I'm so sorry, sijui utaichukuliaje, and I understand you as a mother. Najua vile utaichukulia, najua vile itakuhurt sana cause huyu ni mtoto wako, hata kama ni mimi, and that's why mimi nilipoona hiyo kitendo tulikuwa tumepanga kupata mtoi, but nikasema siwezi mwanaume kama huyu, ilikuwa naweza fanyia mtu mdogo kama huyu, what about wangu?
Lakini mbona kuna kitu hapo na unajua nimejaribu kusikiza venye unaongea, kuna pahali hapo unaruka na hutaki kusema ulikuwa ndani. Time yenye unasema ati kuna pesa zingine alikuwa ametenga za yeye kumaliza huyu na wewe mwenyewe ndio ulikuwa.
Hebu tuelezee hiyo story kwa
Na
Mbona
undani.
walikuwa wote pamoja.
unaruka ruka?
Tupate kujua mlikuwa mmepangaje sababu huo
Nimechoka tu yani.
Mm.
wakati alikuwa ndani.
Eh, eh.
Acha niwaambie kitu moja.
Walikuwa huyo
Tuelezee kwa undani.
Yeah, tulikuwa
jamaa peke yake.
Otherwise itakuwa ni kesi
ndani,
Si ndio hiyo?
ingine tofauti hapa. Hebu tuelezee mko na mpango gani wa kumaliza huyu mwanadada?
tulikuwa ndani, but yeye ndiye alikuwa uwe huyu.
Najua, acha nikwambie kitu moja.
Na walikuwanga pamoja wote.
Christine anataka kujaribu kuepa.
Kuepa story.
Sijitetei,
Kujitetea.
You're trying to justify yourself
sijitetei.
So si ati kila kitu ati tuwekelee Clinton.
ndo tukuone uko very innocent.
Clinton.
Eh, alikuwa wewe ndo muundo msingi.
Sababu unakumbuka hata Clinton akiwa hapa amesema si kila kitu tunamwekelea.
Mm.
So pia wewe usiwekelee Clinton ati kuna pesa alikuwa ametenga ati wakati wewe na mamako ndio mlikuwa na hiyo ni njama.
Niko na swali.
Na ukumbuke bado mlikuwa mnataka kumaliza Clinton. Mlikuwa mmemfanya bubu.
That's so bad of
So si ati tuanze kuruka story zingine ati tuwekelee Clinton sababu hayuko hapa.
Na understand.
Sema story venye iko.
Unajua, asifanye tufanye Clinton ya kuja hapa.
Okay, simusikie venye naongea.
Mm.
Sasa okay, yes, najua Clinton haiko hapa, hayuko hapa.
Mhm.
Pesa ilikuwa inatumwa kwa nani?
Wa Clinton.
Vile Clinton alikuja kajam after mlitufuata, sijui kukwamishana hizo vile mlitufanyia hizo vituko zote, alikuja kajam.
Mhm.
Yeah, alikuja kajam na hiyo kitu kabisa na akasema sasa the best thing ni kututenge pesa ingine huyu amalizwe, ndio sasa huyu akishamalizwa itakuwa easy, huyu daktari atakuwa akitufuatafuata.
Mm. Mhm. Mhm. Uko 100% Clinton ndiye alisema hivyo ama nyinyi mlimfanyia ndio
Eh,
Na mama yake.
aongee vitu zingine?
Director, wacha nizungumze na mtu fulani
Eh.
Mm.
hapa mimi nani.
Sababu kuna pahali hapo sikuelewi. Sababu Clinton hayuko hapa isikue.
nilimuuliza aje ni kitu gani ambayo tunaweza fanya ndio daktari aache kutufuata.
Mhm.
Yeye akasema the best mtu mwenye anafanya tunafuatwa sana sana hapa ni nani?
Mhm.
Ni huyu.
Ah, Clinton mlikuwa mmemfanyia nini?
Nani? Sisi.
Wewe na mamako mlikuwa mmefanyia Clinton nini? Turudi hapo.
Mi sijui chenye mama alikuwa amemfanyia.
Hapana, wacha kujifanya kila kitu yenye mlikuwa mnafanya yote mlikuwa mnajua chenye mnafanya.
Wanajua si hata huyu alikuwa anajua.
Mm.
Yeye mamake na huyo Clinton walikuwa wanajua wote.
Mm.
So aache kujitoa
Nilisema kwa last nini, kuna vile nilisema kuwa mamangu kuna si ile time yenye mlikuwa mnataka kunirusha kwa maji.
Christine.
Nilisema aje?
Nilisema kila kitu yenye mamangu alifanya, yenye tulifanyia Clinton.
Hasa kwa nini unaweka Clinton unasema ati yeye ndiye alikuwa ametenga?
Niliconfess kila kitu.
So Clinton bado ndiye alitenga.
Hiyo nilisema, but about kuwa huyu ilikuwa idea ya Clinton.
Sawa, sawa. Clinton aya. Clinton tuseme bado yeye ndiye alikuwa ametenga pesa ndio mfanye nini tuseme ni zuzu.
Eh, ndio huyu auliwe.
Unaongea nini?
Christine, unajua
Huyu ilikuwa auliwe.
Ati Clinton, si ulikuwa wewe na
Christine,
Clinton si bado mlikuwa mmemfanyia venye
nani na huyo mamako?
sasa hebu nyamaza kwanza kidogo.
mmemfanyia?
Alikuwa yeye.
Jalti, najua huyu msichana Christine kuna jinsi anatuona kama sisi hapa ni watoto, na haya maneno ambayo anatoa kwa mdomo wake ni kama ana create kitu ya kuongea.
Mm? Mm. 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 Mm.
Na ajisafishie jina. Hiyo tu ndio kitu yenye iko hapa.
Ndo alafu
So Christine, najua sisi hatutakuja hapa ama kwa mambo zako ama ufanye hivi na nini. Hata kama wewe ulihusika kwa hiyo mambo, it's good wewe useme nilikuwa ni tukufanyie jambo fulani, sio Clinton alikuwa anataka kufanyia hii, mamangu alikuwa wewe mwenyewe umejiweka katika
Mi nilikuwa pale innocent.
Innocent wapi?
Okay, ni sawa basi, acha niseme kila kitu.
So wewe ukijiangalia venye mlikuwa mnafanya wewe ulikuwa innocent, si ndio?
Mimi kama haingekuwa idea ya mamangu hiyo tu kukuja kunini kama Clinton sijui kufanya hizo vitu. Okay, hiyo idea ya kufanya Clinton kukua
Hajielewi huyu.
Huyu mtu hajielewi huyu.
hajielewi, hiyo Clinton kutojielewa, that's why nilikuwa na mcontrol sana. Hiyo ilikuwa idea ya mamangu. Na sasa nikakuja kujua tena kumbe Clinton,
So bado Clinton ndiye alitenga pesa mfanye akuwa hajielewi.
Anakosa kujielewa.
Yeye bado ndiye alikuwa amejitengea pesa, si ndio?
hapana, hapana, hivyo hapana guy.
Sasa kwa nini unasema kila kitu Clinton ndiye alikuwa ametenga sijui huyu afanyiwe
Hebu ngojea kwanza.
wakati mlikuwa kwa reli Clinton hakuwa hapo na hata nyinyi wenyewe hamkuwa mnajua Clinton pale alikuwa. Itakuwaje kila time Clinton ndiye alitenga pesa sijui tufanyie bibi yake sijui hivi Clinton?
na hiyo time alikuwa na mamake wakifanya hiyo uchawi.
na hebu kwanza niulize, Clinton ndiye alitenga hiyo pesa muende kumfanyia mambo
Si ndio hiyo nauliza hiyo?
Hapana.
eh?
Sema zingine mlikuwa mnashirikiana wewe na mamako.
Sasa
Walikuwa
na
Lakini okay,
kimoja.
Clinton by the way, saa hii wacha nitetea Clinton.
Clinton alipokuja kunotice mamangu ni
Clinton asikue kwa kila story sababu hayuko hapa hata yeye Clinton ndiye mbaya.
cheki.
Sawa?
Mi niko acha niwaambie kitu moja. After Clinton alikuja kunotice mamangu pia anajua vitu za dawa, Clinton akaanzanga kuambia sasa mamangu vitu mamangu amfanyie. So si eti sijui ilikuwa idea yangu. Clinton alipokuja kunotice kuwa mamangu pia ni mtu wa madawa, Clinton akaanza kuambia mamangu afanye hizo vitu.
Hebu tufanye hivi, mi kitu yenye hapa nimesoma unajaribu kuepa nini? Unataka kila kitu Clinton.
Hapana.
So mi kitu yenye naweza kuambia Charity, ulikuwa hapo kwa hizo ni story yote venye tulikuwa tunafuatilia.
najua
Wewe mwenyewe unakumbuka kuna time Clinton hakuwa well na daktari, mpaka daktari akasema huyu kuna kitu amefanyiwa.
Huyo
Huwezi niambia Clinton alifanya yeye mwenyewe alitenga hizo pesa, huyu anasema alitenga afanyiwe vibaya.
uongo. Hiyo anadanganya.
So huyu kama anaomba msamaha, usiombe na story za Clinton ndiye alikuwa ametenga.
Akuje tu aniombe nimsamehe tu.
Wewe mwenyewe na mamako wakati tuliwapata kwa reli mlisema mnataka kumaliza huyu na mtoto wake.
Na mtoto wangu.
Hakuna pahali Clinton mlimweka ati alisema ati mmalize huyu na mtoto wake.
Ngoja, okay, hapo ID, acha niwaambie sasa hapo kitu mahali penye mmesema hapo. Clinton, umesikia vile nimesema? Clinton alipokuja kunotice my mom pia ni mtu wa madawa. Eh? Clinton akaamua akaanza kusema by the way kama mamaka ni mtu wa madawa, si basi nimwambienge afanye hivi na hivi. Ndio Clinton akakuja na idea akausema aje by the way, au huyu daktari wa hawa daktari wa Charity huyu, juu kila mahali penye tunaenda tunafuatwa, kila mahali tunafuatwa. Ni kitu gani ambayo tunaweza fanya ndio huyu daktari aache kutufuata? So hapo nao tukakaa as a group, nikasema by the way ni kitu gani? So tukiwa kwa harakati ya kuulizana ni nini nini ni nini, ndio nani akasema kwa hiyo time Clinton alikuwa anakontroliwa, unaona? So Clinton akakuja na idea akasema basi huyu afanye nini, huyu auliwe. Na si kujua kwa after sasa hiyo Clinton akakuja sasa akakuwa hapo ndio Clinton akakuja akakuwa close zaidi na mamangu hadi kafika mahali ndio nikakuja nikajuanga kumbe pia kuna kitu juu alikuja sasa akakuwa close. Sasa everything unasikia mamangu anapiga simu anasema ati hey, huyu Clinton anasema tufanye hivi, anasema nifanye hivi, kumbe hata zingine hata kumbe wako wangu wanaongelea about madawa sijui nini nini.
So hiyo time Clinton alikuwa ashaanza kukontroliwa, si ndio?
Alikuwa ashaanza kukontroliwa,
So kumaanisha pia hata kulala na mamako, mamako alifanya kumcontrol ndio walale pamoja.
alilala na yeye. Sasa okay, sometime nilikuwa naona tu amekaa kwa room, lakini kama hiyo nayo hiyo haikuwa kukontroliwa about kulala na mamangu, hiyo haikuwa kila.
Christine, acha kuepa kwa hapo, acha kuepa kwa hiyo story. So Tumesema hapa alikuwa anakontroliwa. So hata kulala na mamako ni kama alikontroliwa.
Nani hiyo dawa mamangu alimuuliza nani akiwa sawa kabisa. Clinton alianza kusema eti alianza tu kushikashika mamangu asema ati mamako bado ni young, ati I wish I met you earlier. Unaona vitu kama hizo. Sasa mimi nilipoona hiyo kitu mimi nilisema tu ai, hadi mamangu mwenyewe akakuja akasema huyu bwana wako mbona anasema hivi? Unaona, mimi hata mimi mwenyewe nikasema ai mama sio kwa mimi nikadhania tu ni mambo tu ya sana and do and nini and mother. Unaona, ni hiyo tu upendo. Kidogo kidogo nani nikaanza kuona mama Clinton akipiga mama anatoka nje. Tukiwa na Clinton akitaka kuongea na mama anatoka nje. Ndio baadaye nikakuja nikapata ma message. Kumbe watu kuna kitu ilikuwa ikiendelea. But hiyo idea ya nani Clinton, hiyo idea ya huyu kuuliwa, Clinton ndiye alikuja nayo after alinotice mamangu pia ni mtu wa madawa. Alafu tena kitu alafu malipa kuwa mtoto pia bado ilikuwa nani alikuja akaanza kusema, yani imagine nimekuanga nikikaa na huyu mtoto hii muda yote, alafu mwanamke na confess yeye mwenyewe mbele ya watu akanini akanidhalilisha ati mtoto sio wangu. Ndio pia akataka kuwa huyo mtoto juu sasa alikuja akasema heri basi awaue tu wote watoke basi tubaki na yeye. Mimi nikasema kwa zote mimi pia nilikuwa in love. Akasema okay.
So uko 100% Clinton story na huyu kuoa alikuwa amehusika, si ndio?
Alikuwa anajua. Ndio hadi akateka advantage huyu mtoto.
Na kwa nini siku yenye mlienda kufanya hiyo rituals zenye mlikuwa mnafanya huko kwa reli hakuwa?
Si yeye mwenyewe hakukosa, alikuwa ashatoka na mtoto already. So alikuwa yeye alikuwa ashatoka na mtoto.
So hiyo ni mambo ambayo mlikuwa nataka kuendeza na mamako.
So mlikuwa mshakaa chini mkafanya mission, mlikuwa mshakaa chini mkaamua huyo wawe na yeye atoke.
Si nini ilikuwa imeshatoka? Kabisa. Hiyo already ilikuwa ishatoka kwa Clinton mwenyewe. Kwa sababu mimi singeamua tu niseme tu ati huyu auliwe, hapana.
Sasa mimi kitu ninasema, sababu Clinton hayuko hapa tumuulize hiyo story.
Acha mtamtafuta.
Wewe kuna interest ulikuwa nayo ukiwa na mamako.
Pesa.
Tuseme tu ukweli. Apart from sababu kitu ya kwanza, wakati mlifanya Clinton akuwe nyinyi wenyewe ndio mnamcontrol, I think Clinton hakuna kitu alikuwa anakataana nayo. Sababu hata time tunapatana naye amenyamaza tu. Nyinyi ndio kusema, wewe ndio kusema, mama yako time yako, yeye ndio kusema. Kitu yenye tunaweza sema saa hii sababu Clinton hayuko hapa, hiyo mimi naweza sema kuna some of zenye umemwekelea.
Hakuna kitu mimi nimeekelea Clinton. Tu nimesema tu ni hivi na narudia tena. Ile time mlitufuata kama tumeenda kujinini huko kwa msitu huko. Hiyo kitu ilikasirisha sana Clinton. Na hata nyinyi wenyewe pia mliona vile mwanamke vile mama vile Charity alifanya nini, alikuja akasema eti hata mtoto sio wako, unaona? Ndio yake kitu kaanza kumuumiza sana, akasema hata heri basi afanye nini, auwe huyo mtoto. We polisi, si hata wewe ofisa, si hata wewe mwenyewe pia unaonanga hizi vitu venye zinakuwa kwa mitandao, unasikia ati baba ameua mtoto after amepata mtoto sio wake. Hizi vitu hu happen. So Clinton pia alikuwa ameshapikia nini?
Wapen, but wapen, ngoja, wapen, unaona chenye kinafanya ni insist nikisema huenda Clinton kuna vitu zenye hakuhusika sababu ya statement zako zenye unafanya hapa na zenye mlikuwa mnafanya hapo awali. Hizo statement ndizo zinafanya niseme Clinton sioni pahali alihusika story na yeah.
Kuwa huyu. Uko sure?
Unajua walikuwa after do.
Hiyo tu ndio. Na Clinton angekuwa hapa sidhani kama angekubali, angesema kama ni ukweli.
Obviously yeye angekataa kwa sababu saizi mimi tulibreak up na yeye.
Sababu kitu ya kwanza Clinton yeye alikuwa na do. Wewe na mamako sana sana, wewe interest yako kwa Clinton ilikuwa do. Si umeona time yenye umesikia pesa ilipeanwa venye umeanza kureact hapa?
Ndo ameanza sasa ameanza kuomba msamaha.
Nilimpenda.
Juu aliona nimerudishiwa pesa.
So
Unajua?
Hapana.
tufanye
Sasa anashindwa
Hiyo msamani
hivi,
atakuwa anakula nini?
ingine zi wewe hujui, wewe nyamaza upangwe.
tufanye hivi, tufanye hivi, Christine, fanya hivi,
Ni do yangu penye umeona imerudisha wewe.
God.
omba msamaha, but si ati kila kitu ukiomba msamaha uwekelee Clinton ndiye alifanya.
Acha kuwekelea Clinton eh.
Asivu yeye hakuwa
Yeah,
Sasa mimi
kwenye jambo hilo.
sababu nyinyi ndio mlikuwa kwa mix. Place wenye mlikuwa kwa reli mlikuwa
umesikia venye nimesema?
Walikuwa wanakula pesa wote wakiwa
wawili.
Umesikia venye nimesema?
wawili na mamake.
Clinton after alikuja okay, muda yote Clinton akileta mamangu 200,000 kama ya mahari hiyo yote, Clinton hakuwa anajua mamangu pia ni daktari. Hakuwa anajua.
Ndio nasema, acha nikwambie,
After Clinton alikuja kujua mamangu pia ni mtu wa hizo vitu.
kulingana na statement zako tufanye hivi, kulingana na statement zako zenye una make na zenye ulikuwa unafanya awali.
Sasa ndio akaamua akaanzanga kuambia kunini, kuambia mamangu.
Kila statement mimi naifuatilia vizuri sana. So kuna pahali unajichanganya. Saa hii ukiomba Charity msamaha, muombe wewe personally.
Ajitetee yeye mwenyewe.
Kama kuna kitu Clinton alifanya mbaya, Mwambie.
Mambo ni
Lakini si kila kitu, si kila kitu Clinton ndiye alitoa pesa,
Anajitetea na jina ya Clinton.
Exactly.
Clinton ndiye alitenga.
Hebu muelezee yale mambo mabaya amefanyia familia.
Saa hii fanya ya Clinton alifanya hii mbaya na hii na hii na hii.
nishamuelezea.
Lakini usikue Clinton mara ndiye alikuwa
Exactly.
Ni yeye ndiye ametenga pesa ya nini?
anatenga pesa. Hapana, hiyo nayo hata mimi naweza simama na Clinton.
Hilo ni jambo ambalo walikuwa wamesikizana vizuri, wakakubaliana, sio?
Sababu siku yenye tuliwapata pamoja akiwa na mamake kwa reli, Clinton angekuwa hapo. Na after tumefanya uchunguzi, nyinyi hata hamkuwa mnajua Clinton pahali yako.
Correct.
Mlikuwa mnajua alitoroka na mtoto but hamjui pahali yako. So story na kusema ati Clinton, Clinton, Clinton ndiye alitenga, Clinton ndiye alitaka kuua huyu, Clinton ndiye
Mmesikia vile nimesema?
nini. Wewe na mamako sana sana, wewe ulikuwa na interest na do. Ndio maana ulikuwa unataka huyu akuwa yuko. Sababu huyu akiwa kama amekufa, pesa mtabaki nayo.
Ndio wakule hizo
Sisi
Mtajua venye mtacontrol, mlikuwa 100% mtacontrol Clinton, mkule hiyo pesa, ikiisha kila mtu ajipange.
Walikuwa wanataka wakule hiyo pesa.
Sisi tulikuwa tushajua, sisi kitu ilikuwa inataka tu, tulikuwa tumesema huyu tumtoe. Ni venye kila mara mlikuwa mnatufuata, kila mara mnatufuata, kila mara mnatufuata.
Aya, nikuulize swali.
Sasa tukani watu watatu tukasema
Mngeua huyu, sawa, mngeua huyu, ni nini ingetusimamisha kuendelea kuwafuata?
hamungetupata kwa sababu huyu ndiye alikuwa anafanya mnatufuata.
Kumbuka huyu ako na familia na pia familia yake ingetaka msichana wao haki yake ipatikane. So kuua huyu haingemaanisha ati hiyo kesi ingeishia hapo.
Hamungetupata.
Wangefuatilia pia.
Huyu ako na mabrother, ako na masista, ako na wazazi. Pia wangekuja waingilie ndani waseme tunataka mali yangu, mali ya mtoto wetu.
That simple.
Yeah. So si ati wakati mnapanga kuua huyu ati mkimuua ati hiyo ndoto yake inaishia hapo.
Sasa basi.
Imeisha.
Sisi hivyo ndio tulikuwa
Hapana.
Apart from that ya kutry to justify yourself, kuna jambo lingine unaweza muelezea?
tumepanga.
Yeah. So sababu ulikuwa unamwomba msamaha, muombe msamaha kitu yenye kama kuna pahali Clinton alifanya nini mbaya, mwambie, lakini sio na kumwambia ati alitenga.
Sasa hapo ndio, hapo sijui ndio sasa. God. Sasa hapo ndio Charity, uko ready kusikia hii?
Correct.
Anything. Hope uta react.
It depends ni nini.
Okay. Nani
Ati?
amewahi? Si ulisikia kuwa nani ashailala na mamangu Clinton? I'm so sorry, kuna siku nimewakuta pia akinini mtoto
Nifanye nini? Ati akifanya nini? Hebu nielezee vizuri. Ni nini unanitajia hapa wewe? Ati unasema aje? Hebu amka uniambie. Nini unasema? Ati unasema aje?
Clinton.